Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako dondozi, dakika kadhaa za kuangalia namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe ili unapata taarifa za habari mpya moja kwa moja kiganjani mwako. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kanuni usajili simu za bana wahalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia kuhudhuria mkutano wa AU, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ruby yaipaisha sekta ya madini, habari katika ukurasa wa 20. Wanaume wafanywa vibaya kwa ahadi ya ajira, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wataka waliopewa vibali uingizaji mchele nje wadhibitiwe, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tume yaingia kazini mali za BAKWATA, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mwalimu mlinzi mbaroni kujeruhi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 20. Bilioni 7.5 ukarabati MV Magogoni, habari katika ukurasa wa 3. Lissu arejea Ubelgiji, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, makali ya maisha, hatua ya serikali kuruhusu uingizaji wa mchele kukabili bei ya vyakula, ya wakuna wachumi wakisema ni sahihi, kuungana na wakulima kutoa angalizo la kuwalinda zaidi wazalishaji wa ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuanza kampeni kuhamasisha haki za binadamu nchini, habari katika ukurasa wa 4. Madisi wapya wateuliwa waapishwa kimya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mikopo kwa vyuo vya kati kuchochea ukuaji uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni ya Lema kuwekeza bilioni 2.339 usafiri anga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Timu ya Mufti Zuberi kuchunguza mali mikataba BAKWATA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Feitoto Yanga sasa hakuna mbambamba, chanzo cha wanaume kufikia menopause, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia akosha wengi kilio vyuo vya kati, ni kutokana na kauli yake ya kuhusiana na ombi la Tahliso kutaka kupewa mikopo, wasema majibu yana nuru mbele yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika suluhisho la wasiopata watoto lapatikana da, habari katika ukurasa wa 4. Milioni 178 zaanza kuwatokea pwani vigogo, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Angola ya saini hati ya makubaliano, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ya Ijumaa ya leo ni Watanzania 170 wanolewa mradi wa bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 18. Kesi washtakiwa waliokaa mahabusu miaka 10 ya iva, habari katika ukurasa wa 2. Wanawake wapatikana hai kwenye vifusi Uturuki, habari katika ukurasa wa 19. Makala maalum Lissu na undani wa kauli ya Rais Samia hana roho mbaya, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Muliro yaibua mjadala, ni kuhusu raia kuomba lifti kwenye Defender. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wadau wapongeza mikopo wanafunzi elimu ya ufundi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Profesa Lipumba anusurika kifo njiani kwenda mkutanoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika angua kilio baada ya kusomewa mashtaka, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga wa banana katika mtoko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Neema tele mawasiliano yatua vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mabilioni kunufaisha wajasiriamali nchini, habari katika ukurasa wa 3. Kilio cha wanafunzi kutembea umbali mrefu kimebaki historia, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatenga fedha za barabara, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika namna LAAC ilivyoibua ubadhirifu, serikali ya kunjua makucha, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Ijumaa ya leo pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuelekea miaka 2 ya Dr. Samia Ikulu, mitambo ya kisasa bandarini imenunuliwa na Rais Dr. Samia kuwezesha TPA kununua mashine na mitambo ya kisasa kuongeza ufanisi bandarini. Inahusisha ununuzi wa reach stretchers, forklift za uwezo tofauti, terminal tractors na tela zake, RTGs, SSGs, mobile crane, groves, mitambo mingine. Mitambo mipya ya SSG iliyofungwa bandari ya Dar es Salaam na Mtwara ina uwezo wa kupakua na kupakia kati ya makontena 35 hadi 40 kwa saa moja. Inatarajia kuongeza kasi ya upakuaji mizigo maradufu na kuiongezea tija na biashara bandari. Wasafirishaji wa makasha, magari na mizigo mingine wazidi kumwombea heri Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Samia awasili Ethiopia kushiriki mkutano AU leo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania wapewa mafunzo ujenzi bomba la mafuta ghafi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. REA yampa tuzo mkandarasi Stage International kwa utendaji bora. Serikali yajipanga kuimarisha shule na utoaji elimu nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Jamvi la Habari ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili. Simba wafanya surprise da Brazil, sijawahi kuona hii. Maofisa kafu waleta mchongo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa ni Simba Sports Club versus Raja, mchezo utapigwa Jumamosi saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Fei anarudi, Nabi ampa ratiba ya tizi, atimua mashabiki, Mazembe watibuana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shirikisho Yanga Sports Club versus TP Mazembe Jumapili saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Gazeti hili limeandika TTMA Kasulu United vita nzito, uwagosi wajostukia bara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manola Diarra wapewa dili tamu, habari katika ukurasa wa 3. EPL kesho Jumamosi ni Aston Villa versus Arsenal, mchezo utapigwa saa 9 na dakika 45 alasiri Villa Park. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 26 inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kuhusu kurudi ishu ya Yanga Faisal ipo hivi, bosi aitaja siku kurudi kambini, afunguka mechi ya kwanza atakayocheza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa mbinu hizi Mwarabu anakufa Brazil, Simba aja na gia mpya, awaingiza chaka wa Arabu, Yanga Mazembe wagumu tuna dawa yao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki chani kimeeleweka Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi waweka kitimoto Baleke Chama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Arteta afunguka kipigo cha Man City, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania na Live TV. Tunashukuru kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter.